Bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, mimi naitwa Mando Public Tweskoma, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir Kaka. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story nyingi sana za kiburudani. By the way, kwa Waislamu leo ni mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa Wakristo leo ni Kwaresma. Bana, kwenye story za kiburudani bwana, leo tunaye mwanetu Konde Boy, Harmonize. Nikianza na wimbo of course Side Nigga, wakati natoka mimi nilikuwa naona Harmonize ina maana yani amekosa nyimbo za kutoa kabisa, wimbo gani huu? Unajua zile. Baada ya kutoa video yake ndo nikaanza kuelewa hii ngoma kumbe ilikuwa ni kali. Na labda kwa sababu huu wimbo ameimba kwa Kiingereza kwa asilimia kubwa, kwa hiyo watu wengi ni ngumu sana kuuelewa kwa haraka. Lakini ni wimbo ambao wa kimapenzi unasikilizika, ila tu unahimiza mambo ya michepuko na nini. Shout sana kwa Harmonize, video ni kali, video ni na quality, lakini imekitiwa kama mko chuo. Sasa najiuliza tu Harmonize anavyoact kama wanafunzi wa chuo, hiyo ni chuo gani? Mwanafunzi kaenda kavaa macheni, kafunga mavitambaa, yani ule uuni ule wa kizamani ule. Sio kitu kibaya, sisemi kwamba ni wimbo mbaya au video mbaya, lakini mimi nasema tu kuna namna angetakiwa kuact kama maisha halisi ya chuo. Unajua amevaa kama mwanachuo kweli. Unajua kama ukiamua kutumia mazingira fulani, ukiamua kuact kama mchezaji, utavaa nguo za kichezaji. Yaani huwezi kwenda eti wewe unaonyesha kweli uko kwenye pitch, uko uwanjani, halafu umevaa suti. Hapo hujaact kama mchezaji. Umeamua kuact kama mwanafunzi wa chuo. Tulitegemea hata mazingira basi yawe ya chuo chuo. Sawa, umeact kwamba mko chuo mnafundishwa na nini, lakini Harmonize ulivyoact wewe mwanafunzi wako baba, kwanza macheni huko, maminyororo yamefungwa kiunoni, yale macheni makubwa shingoni, kavaa husika, alafu matatuma nini. Okay, kuna namna tu unaweza ukavaa husika kama mwanafunzi wa chuo, ukavaa vizuri kama mwanafunzi wa chuo, lakini pia ukavaa dressing yako ikaonekana kama mwanafunzi wa chuo kweli. Kuna vitu kavipunguza kama mwanafunzi. Hakuna chuo cha hivyo Tanzania, sijui labda vipo, ila hakuna chuo mwanafunzi anaenda na macheni yote hayo akajifunga mavitambaa na nini kama muuni fulani hivi. Video ni kali, lakini hiyo scene hiyo baba. Kingine pia sijajua Director Kenny anataka kuwa nani. Director Kenny anataka kuingia kwenye mziki? Director Kenny anataka kuwa video king? Director Kenny anataka kuwa nani? Kwa sababu yeye ndio amedirect hii ngoma, lakini yeye ndo akatumika kama video king kwenye wimbo pia. Na Director Kenny tunaweza kumuona mara kwenye nyimbo nyingi sana, even Single Again ameonekana. Yaani ni mtu ambaye nao yuko front sana kuonekana kwenye kamera. Lakini kwenye Sumu ya Ally Kiba na Marioo, Director Kenny pia kaonekana yuko front sana. Hivi nikashoot Director Kenny, lakini Director Kenny kaonekana. Sio hiyo tu, nimeona baadhi ya ngoma za sasa za Harmonize, video nyingi sana Director Kenny lazima tumuone kwenye video. Lazima. Sasa sijajua ametaka kuvaa uhusika gani, anataka kutoka kwenye mambo ya udirector alafu kuingia kwenye mambo ya video king, au anataka kuwa msanii mwanamuziki. Sijajua Director Kenny kiukweli anataka kuwa nani. Harmonize ana struggle sana kuifunika hit song ya Single Again. Sana. Inampa shida sana ile Single Again. Mpaka sasa hivi hakuna wimbo ambao utafika hata nusu ya Single Again. Yaani anapambana sana kuifunika hit ya Single Again. Yeye mwenyewe aliwahi kuongea akasema, even mimi huu wimbo unanipa shida. Na ndio maana msanii anaweza akafanya muziki miaka yake yote akatoa hiti mbili tu au moja, au wengine wasitoe hiti kabisa. Ndio maana nasema Harmonize anapata shida sana kuifunika ile hiti ya Single Again, na itamchukua muda mrefu sana kiukweli. Ndio maana hata sasa hivi kila wimbo akitoa watu wanaona wa kawaida. Yaani kila wimbo atakaopachika watu wanaona wimbo wa kawaida sana. Mimi najua itawezekana, lakini itachukua muda mrefu sana. Kuifunika Single Again ita take time sana. Sasa baada ya kuzungumzia kuhusu ngoma hiyo ya Harmonize Side Nigga, jana wakati Harmonize anawaambia mashabiki zake kwamba ametimiza miaka 30, akaposti clip moja ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akionyesha hataki, akiongea kwamba hataki makundi na nini. Nataka nizielezee hizi picha kwanza alizoposti. Picha ya kwanza Harmonize anaeleza yeye ni namba moja, msanii namba moja sasa hivi. Unaelewa vizuri, alafu nitakuja kusoma caption yake. Picha namba 2 amethibitisha kwa nini yeye namba moja. Ameposti nyimbo ya Dharau ikiwa namba moja kwenye video trending za Tanzania. Picha ya tatu kuonyesha ni namba moja lakini ana hela.
Unaelewa? Picha namba 3 akiwa na hela anaonyesha yeye namba 1, alafu ameshafanikiwa sasa hivi ana hela. Alafu picha namba 3 ya rais akisema hataki makundi, anaonyesha sasa hivi hataki kuwa kwenye mgogoro na mtu yote. Kwa hiyo hataki makundi. Anachotaka ni kazi. Umeelewa tafasiri ya hii series ya hizi picha za Harmonize? Caption yake anasema my last post before I tune to 30 years of my life. Hii ni posti yake ya mwisho kabla ya kufikisha miaka 30. Hii ndio ilikuwa posti yake ya mwisho. Anasema I just wanna thank everyone for supporting my music. John, 4 years in the game and still number 1. Anakuja kuwashukuru mashabiki zake na kila mtu aliyosupport muziki wake kwa miaka 8 aliyopo kwenye muziki na still ni namba 1. Sawa? Usitegemee kuniona nikifanya the same. Yaani hii miaka 30, miaka 8 hii ya muziki wake, usitegemee kumuona amefanya kitu hicho hicho. Nimechagua kuyakataa mabaya na kuyaendeleza mema. Naamini sikuzaliwa kuja kushindana wala kugombana. Unanielewa? Hivi vitu huwa vinakuja baada ya mtu kufikia malengo fulani. Unanielewa? Wakati hii issue inaanza ya mgogoro wake na aliyekuwa boss wake Platinumz, hakuna mtu ambaye alikuwa anataka mabaya kama yeye. Hakuna mtu ambaye alikuwa anataka migogoro na mabifu kama yeye. Kwa sababu baada ya kutoka kwenye lebo yake ya zamani, yeye ndio aliyekuja kueleza mabaya. Kwa hiyo usituletee usnitch, usilete mambo yako ya kuanza kujisafisha kwa watu. Kama umeamua kumaliza bifu, malizeni bifu, maisha mengine yaendelee. Ili usionyeshe kwamba wewe ukuzaliwa kuja kufanya mabaya na hutaki mabaya, wakati wewe ndio mtu wa kwanza kusapoti hayo, kwa sababu huyo unaosema ulikuwa na mabaya naye hakuwahi kuongea popote pale, hakuwahi kuidhinisha yeye ana mgogoro na wewe, ila sisi tuliyajua mabaya yake kupitia wewe. Sasa nani ambaye alikuwa anataka mabaya na nani aliyekuwa anataka migogoro? Kwa unavyotuambia kwamba mimi sikuzaliwa kuja kuonyesha mabaya na sikuzaliwa kuja kwenye migogoro, inaonyesha sasa hivi unaongea kwa sababu kuna point umeifikia na ulikuwa unataka kuifikia. Bili ilikuwa mkweli. Yaani ukiamua kumaliza mabaya, usitengeneze mazingira kuonyesha watu yule alikuwa mbaya, na wakati yeye hakuwahi kuongea chochote kibaya kuhusu wewe, bali wewe ndio ulikuwa unaongea mabaya yake. Kwa hiyo usitengeneze mazingira wewe ulikuwa unataka mabaya mazuri, ila yeye alikuwa anataka mabaya. No. Kwa watu ambao tumesoma Cuba tunakuelewa nini unalenga. Kama mmemaliza mabifu, fair play, tuishi kwa amani. Usianze kuleta maneno tena. Hayo maneno sasa yataanza kumtengeneza mtu, sasa huyu tumemaliza, alafu aanza kurusharusha madongo ya ovyo. Naendelea kuisoma hii caption. Naamini sikuzaliwa kuja kushindana wala kugombana. Lewa, mapenzi ya watu wote yamefanya tuwe namba 1 record label. Anamaanisha Konde Gang, kama YouTube na mitandao mingine yote inavyoonesha. Hilo sio kweli. Konde Gang sio lebo namba 1. Hilo sio kweli. Kuna fakta nyingi sana tumezizungumza nyuma. Namna ya uongozi, namna ya uendeshaji wa hiyo lebo yako, namna wasanii wanavyoproduce nyimbo kwenye hiyo lebo. Vitu vingi sana haviko sawa. Even hata nyimbo kwenda ukija kwenye upande wa detail, wa data tu, wa takwimu sio. Ila wewe lazima useme, huwezi kusifia lebo nyingine. Mimi naelewa wewe nini unamaanisha. Huwezi kuja kumwambia mtu lebo fulani namba 1, lazima utasifia cha kwako. Ila jamii najua sio. Ila mimi napendaga sana commitment yako. Yaani wewe ukitajaga kitu wewe unang'ang'ania, ndio kitu ambacho watu wengi hawajajaliwa hicho. Yaani watu wengi hawajajaliwa kujiita mimi namba 1, halafu unafanya kazi ku approve watu kweli wewe ni namba 1. Kama umesema lebo yako namba 1, mimi naamini matarajio yako ni kufikia kuwa lebo namba 1. Ila bado kuna vitu vingi hujaviweka sawa kuwa namba 1. Kuwa namba 1 imebebwa na vitu vingi sana. Namba za muziki kupitia lebo zako, wasanii wako wanavyofanya muziki, wasanii wako kwenda nje zaidi kujitangaza na nini. Kwa kuna vitu factor nyingi sana. Mimi bado naendelea kunyosha mkono kuambia kuna vitu vingi vya kufanya.
Usijiaminishe hivyo. Still bado Ibra tunaona anapitia kwenye changamoto nyingi sana kwenye lebo yako. Ndio maana nimesema sio namba moja, kwa sababu naona Ibra bado ana struggle sana. Hii message umeileta wewe, sisi tuisome kwa sababu umetuletea ujumbe huu. Acha tuchambue ujumbe wako, sio kwa ubaya. Lazima tuzungumze, bado una kazi ya kufanya kwenye lebo yako. Usijiaminishe ni namba moja, ila sema una target ya kuwa namba moja kama utavirekebisha baadhi ya vitu. Kuna vitu vingi havipo sawa kwenye hizi lebo. Even wewe juzi tumeona umekuja kuniverify kwamba wewe sio lebo, wewe unataka kuwa na gang. Unaelewa? Nataka kuwa na gang, hii sio lebo. Unatuchanganya. Mara sio lebo, mara lebo, mara kundi, mara gang. Unaelewa? Yaani ili uwe namba moja kuna vitu, baadhi ya vitu lazima viwe sawa. Kwanza kuproduce wasanii. Unajua lebo namba moja ni lazima iwe na uwezo wa kutoa wasanii wakubwa. Yaani iwe na uwezo wa kukuza wasanii. Mimi naweza nikasema lebo uliotoka wewe ya zamani ndio lebo namba moja. Kwa sababu tuna factor, tuna sababu ya kusema ndio lebo namba moja sasa hivi East Africa. Kwanza imetoa wasanii wakubwa, imeproduce, imekuza wasanii. Wewe Harmonize na Rayvanny wote mmekuzwa pale. Sema nina target ya kuwa namba moja. Unajua kuna maneno ukiongea even wewe yanakupa mori ya kuendelea kupambana. Sio lebo namba moja kwa sababu zipo nyingi sana, bado msanii wako ana struggle. Even wasanii waliokuwa kwenye lebo yako wameondoka kwa kulalamika, hawapewi support, uwekezaji mdogo. Sasa utajitaje lebo namba moja? Tunataka kweli lebo yako iwe namba moja, ila haiwezi kuwa namba moja kwa sababu baadhi ya vitu vifanyi. Msanii mmoja tunajiita lebo namba moja for what? Kwa kipi? Even you, kuna sehemu watu wamekupiga wengi. Kwa hiyo usijiite pia lebo namba moja. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya kama msanii, tuvifanye hivyo vitu, tuambizane ukweli ili tupambane tuende. Hapa ni kuambizana ukweli, sio kwa ubaya. Wewe uliondoka kwenye lebo yako ya zamani ukalalamika, lakini still ulishakuwa mkubwa yani. Watu walikuwekea uwekezaji ukawa mkubwa. Even hata unavyozungumza watu wanaona umekuzwa. Lakini wewe utazungumza wasanii wameondoka wengi, hata hakuna walichofanya. Sio, unanielewa? Naendelea kusoma ujumbe wako. Wakati huu moyo wangu umejawa na furaha sana. Najiona namuona Konde Boy mpya mwenye miaka 30, hagombani, hana kinyongo na yeyote, anayemtanguliza Mungu. Nimeona baadhi ya watu wakisema amani itapunguza utamu wa game. Mawazo yangu yanapingana na hilo, maana chuki zimekaa miaka kibao na hatujafikia kufanya makubwa wanayofanya wenzetu Nigeria na South Africa. Ifike mahali tujaribishe upendo, tuone nguvu yake, na kama uamuzi huu haupendezi Mungu, basi mawazo ya wachache hao yanaweza kuwa sawa, ila kama ni jambo la kupendeza, kwa neema ya Ramadhani you are going to see on Billboard chart inshallah. Amin. Konde Boy call me number one. Sawa. Konde Gang, Ibra to the world, new music tomorrow, it's my birthday. Okay. Sasa naomba nipitie hapa. Moyo wako umejawa na furaha really. Yaani hiyo mimi sina doubt. Unapokuwa umemaliza tofauti na mtu fulani ambao mlikuwa mnakaa kwa vinyongo, kiukweli lazima utakuwa na furaha. No doubt bro. Hongera sana. Kwanza mimi nikupongeze kwa hilo, kwa kumaliza tofauti. Tofauti waga ni mbaya. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa mazingira ya mziki wa Tanzania yalivyojengwa, mabifu ndio yanafanya watu watengeneze upinzani. Halafu kingine Harmonize, watu hawajasema itapunguza game ya utamu, bali watu wanazungumza kwako ina athari. Trust me, kwa Harmonize hii ina athari, haiwezi kuleta chachu, kwa sababu Big since yeye ana mpinzani wake, yeye ana mpinzani wake ambao wameirani hii game more than 10 years kwa upinzani, kwa beef. Wale sasa hivi inawezekana wana beef, lakini wameshakuwa machua. Wale wameconvert beef kuwa strategy za kibiashara, kuwa biashara. Wale wameconvert beef kuwa biashara, na ndio maana wao mpaka leo wanaendelea kurani kwenye vitu vingi, wameingia kwenye biashara wote. Shida ya kwamba ya Harmonize ni kwamba Harmonize alikuwa mkubwa kupitia watu kumshindanisha na Platinumz. Unaelewa? Ukweli ndio huo.
Nao umekuwa mkubwa, lakini ukubwa wako umechangiwa na kushindanishwa na Platnumz. Huo ndio ukweli. Yaani wewe kuwa mkubwa kwenye hii game umechangiwa na wewe kushindanishwa na Biggie. Yaani ulivyotoka, yale maneno uliyoongea, ulitia huruma kwa watu. Watu wakaona yo, huyu jamaa anahitaji kusapotiwa. Baada ya kueleza vitu ulivyofanywa vibaya. Lakini trust me, light ungeeleza kwamba umeondoka kwa mabaya, watu wasinge kusapoti. Ila watu walikusapoti kwa sababu wewe ulieleza kwa nini umeondoka kule. Nirudi kwenye pointi yangu. Ukubwa wako sasa hivi kwenye game, asilimia kubwa sana umechagizwa na aliyekuwa bosi wako, baada ya watu wengi kuanza kukushindanisha. Still mpaka leo wewe ulikuwa hushindanishi na Ally Kiba, ulikuwa hushindanishi na Rayvanny, ulikuwa unashindanishwa na bosi wako. Na even you, hata kwenye nyimbo zako umerusha madongo sana kwake, ila hukumrushia Rayvanny, hukumrushia Ally Kiba. Kwa hiyo baada ya kuendelea kumwandama, watu wakaanza kukompea, kukushindanisha na yeye, ila yeye hakuwahi kushindana na wewe. Sasa wewe kushindanishwa naye ndio watu wanaona umekuwa kupitia yeye. Yaani wewe ulitengeneza mazingira ya kuwa mpinzani wake. Unaelewa kwa nini watu wanazungumza inapunguza utamu wa game? Wewe ulitengeneza upinzani kupitia yeye. Kama ulijikuza kupitia yeye, watu wataendelea, watu wanataka kuona tena, watu wanakukompea na yeye. Unapomaliza beef na mpinzani wake, mtu ambaye wewe ndio ulikuwa unataka ushindane naye, it means wewe ndio umeondoa silaha zako. Yeye ataendelea kuwa pale pale, ila wewe hutakuwa na mtu tena wa kushindanishwa naye. Hiyo ndio point. Wewe hutashindanishwa naye tena. Na ndio maana hata kwenye recap iliyopita nikasema loser ni wewe. Wewe ni loser kwa sababu wewe ulikuwa unakuwa mkubwa kupitia yeye. Yaani ukubwa wako kwa asilimia kubwa ulikuwa unakuwa unaendelea kuwa mkubwa kupitia yeye. Kwa sababu kila kitu ulichokuwa unafanya watu walikuwa wanacompare na yeye. Ukienda nje ukifanya collab na msanii wa nje watu wanacompare. Wewe umepitwa na fulani, fulani kafanya. Watu walikuwa wanakushindanisha na yeye. Na ndio maana watu baada ya wewe kumaliza beef naye, watu wanaona hautakuwa na ile chachu tena, utakuwa unafanya muziki watu wote watu wanauangalia. Mimi nakubali hiki na verify hiki. Platnumz sio mpinzani wako, bali wewe ulikuwa unashindana na Platnumz. Yaani wewe hujafikia level ya kuwa mpinzani wa Platnumz. Kwa usiseme, yani uamini wewe baada ya kumaliza naye mgogoro eti game haitaenda. Hapana. Yaani game ilikuwa haiendi kwa sababu ya wewe mgogoro na yeye. Yeye ameshafika mbali sana na wala hakuwa na mgogoro na wewe. Kwa siweke kwamba yani wewe kumaliza naye mgogoro, yani eti game ndo haitaenda, eti haitaenda kimataifa, tubadilishe upande wa pili. No. No. Yaani wewe wala haukuwa sababu. Yaani wewe haukuwa sababu. Yaani kwamba wewe uwe sababu ya game kutokwenda mbele? Hapana. Au wewe uwe sababu ya game kwenda mbele? Hapana. Wasanii washaenda. Platnumz ashaenda mbele kitambo. Ally Kiba alishaenda mbele kitambo. Wewe kuna vitu lazima uvifanye ili uende mbele. Huo ndio ukweli. Yaani wewe kutokwenda mbele sio Platnumz wala sio Ally Kiba. Wewe kutokwenda international sio beef wala sio kumaliza beef. Hapana. Kuna vitu hujavifanya. Hata kama umemaliza beef, still bado huwezi kwenda kama hujavifanya hivyo vitu. Mfano, mwangalie anachofanya Rayvanny. Rayvanny ameshajiongeza sana. Nao tunazungumza, Rayvanny amekupiga gap sio kidogo sana. Yaani Rayvanny amekupiga gap parefu sana international. Sasa Rayvanny anatafuta level ya Platnumz na level ya Ally Kiba na atafika. So level walizofika Platnumz na Ally Kiba still bado hakuna msanii Tanzania amewahi kufikia. Tunamuona Rayvanny, tulikuwa tunajua labda Harmonize anaweza kuja kuwa msanii wa kwanza baada ya Ally Kiba na Platnumz kwenda international, lakini tumegundua Rayvanny ndio msanii ambaye amefungua milango international. Angalia world tour anayoifanya, tour ya kimataifa anayoifanya Rayvanny. Yaani wewe mwenyewe unasema, hey, Rayvanny kajiongeza sana. Kawekeza, kaweka hela, kawekeza hela ya kutangaza mziki wake. Using'ang'anie kwamba wewe kumaliza beef na Platnumz ndio utaenda international.
Sio njia ya kukupeleka wewe international, bali tunataka wasanii wetu wawe na upendo, washikane mikono. Ile wewe kumaliza bifu na Platinumz eti unasema tumejaribu njia ya upinzani ya mibifu, tumeona haijatusaidia, sasa tuingie njia ya upendo, inawezekana ikatusaidia. Bro, hiyo sio njia ya kutupeleka international au kutokutupeleka international. International kuna strategy zake, nimekwambia muangalie vitu wanavyofanya Rayvanny. Yaani Rayvanny inawezekana akakusanya kolabo nyingi sana za kuja kumpeleka mbele. Yaani Rayvanny kolabo anazozifanya Ufaransa, tumeona akafanya Uingereza, tumeona akafanya huenda Marekani pia na kolabo zake, tumeona kaenda India kaenda kufanya kolabo, anakutana na wasanii wakubwa. Exposure anayoipata Rayvanny ndio inamfungulia milango kimataifa. Na wala hakuwahi kuwa na beef na mtu yoyote, bali yeye ameamua kusukuma game yake in global way. Wewe using'ang'anie hivyo vitu, utuaminishe kwamba wewe kumaliza beef na Platinumz eti ndio utaenda international, au kutokumaliza beef na Platinumz eti ndio hatuendi international. Sio kweli, sio kweli, kwa sababu wewe mpaka sasa hivi ulianza kwenda international lakini umegota. Kuna namna fungua. Yaani kuna namna tu, wekeza muda wako, wekeza pesa zako, tafuta exposure nje. Yaani kumaliza hii Platinumz, yani yeye ameshafika kule, yani yeye yupo mbali. Yaani usituaminishe kwamba wewe, yani sisi hatuna msanii wa international. No, Platinumz ni msanii wa international kaka. Yaani unatuaminisha kwamba wewe kutengeneza beef na Platinumz ulitaka uende international kupitia beef lake. Hivyo ndio unavyotuaminisha kwamba mimi kutengeneza beef na Platinumz nilitaka niende international, ila nimeshindwa kwenda international, najaribisha upande wa pili upendo. Okay, labda akusaidie. Mimi na uhakika Platinumz anaweza kukushika mkono na ukaenda. Ana uwezo huo. Ana uwezo huo kwa sababu yeye ni international artist from Tanzania na East Africa. Unaelewa? Sasa hapo ndo tunakuelewa sasa. Oho, kumbe Harmonize ulitengeneza beef na Platinumz ili uende international. Aha. Ila umeshindwa kwenda international, umeamua uungane naye. Hiyo ndio pointi. Tumejaribisha upande wa beef, tumeshindwa kwenda international. Sema nimeshindwa, sio tu. Usitumie wingi. Usitumie wingi. Watu washaenda international bro. Watu wameperform jukwaa moja na wasanii wakubwa, sehemu ambayo bado hujafika wewe. Watu wamefanya makolabo na wasanii wakubwa, level ambayo wewe bado hujafika. Usiseme tume, sema nime. Yaani nimejaribisha upande wa pili wa beef, nimeshindwa kwenda international. Nao nimerudi upande wa upendo, nijaribu kwenda international. Mimi ningekuelewa vizuri sana. Ila ukisema tume, unatuchanganya kwa sababu tayari sisi tuna wasanii wameshaenda international. International watu washaenda bro. Kwa hiyo mimi nimekosoa message yako my brother, sio kwa ubaya. Narudia tena, sio kwa ubaya. Tunajaribu kuwekana sawa. Hawa watu wanaofuatilia sana. Ukisema tume, unawaaminisha watu sisi bado hatujafika kule. Sisi tumefika ila tumeshindwa kuendelea. Yaani sisi kuwa wakubwa ndio tumeshindwa, ila huko tumefika. Ila kuwa wakubwa ndio tunataka nyie sasa. Harmonize wewe alipoishia Platinumz na Alikiba, endeleza. Rayvanny naona anataka kuendeleza, ndio tunataka ufanye hicho. My brother, we need that bro. Hatutaki tena kuendelea kutengeneza figisu figisu. Hao tumeshindwa sasa, nataka nijaribishe upande wa pili nione nitaweza. Bro, wewe sio tu utampeleka. Game ishaenda international. Sisi wasanii wetu tu wameshindwa kuendeleza international. Yaani ukisema neno, kutumia neno tu, utaonekana kama wewe sisi bado. No, no. Tumejitahidi. Tumejitahidi, tuna wasanii wa international. Rayvanny ameshatoka kwenye hizo scandal za wanawake, ameshatoka. Ameshatoka huko. Yaani Rayvanny sasa hivi hatengenezi scandal kiki za wanawake, hayupo huko tena Rayvanny. Ila mimi nashauri jaribu kuiga lifestyle ya Rayvanny kidogo. Nenda mbele, pata exposure kidogo. Alafu wewe una muonekano mzuri, wewe ni Mnyamwezi yani. Yaani mimi naamini Harmonize ukijaribu ile lifestyle ya Rayvanny, wewe ni dakika mbili kwa sababu wewe una unyamwezi fulani. Yaani wewe ni Mnyamwezi yani.
Muonekano wako, lifestyle yako ukichange tu kaenda kama hii ya Rayvanny, wewe ni dakika mbili kabisa yani. Mimi sina doubt na wewe my brother. Kwenye hii game ya Bongo Flava, Harmonize wewe ni bonge moja la msanii. Bonge moja la msanii my brother. Bonge moja la msanii. Ile kuna vitu vya kuturidhisha sisi, tusharidhika na wewe. Acha kufanya game ya kuwaridhisha tena Watanzania. Yaani wewe huwezi kufanya chochote kutuprove sisi wewe ni mkali bro. Wewe ni mkali. Acha kufanya vitu kuridhisha game tu hapa. Tanzania ushaweza, Afrika Mashariki ushaweza. Tunataka nje my brother. Usifanye vitu kutuonyesha sisi ni mkali. Sisi tunajua wewe ni mkali. Wewe ni mkali bro. Tunajua hicho. Yaani sisi tunataka yani ufanye hiyo, ona lifestyle ya Rayvanny. Tunaitaka wasanii wetu wengi waishi maisha hayo. Yaani tunataka nyinyi ndio vijana wasanii damu changa. Nyinyi ndio damu changa, mnatakiwa muende msukume game na nafasi mnayo. Nafasi mnayo. Kwa bro, kiukweli nasikitika sana ninapoona baadhi ya vitu unavirecommend, yani unaviandika, yani nakuona bado unawaza yani padogo sana. Bado unawaza sehemu ndogo sana. Kwa kiukweli natamani uwaze pakubwa. Yaani natamani ufungue ubongo wako Harmonize, uone ulivyo ukubwa wako, ukawaza pakubwa ungekuwa mbali sana.